Watu wasiojulikana, mtazamaji, waliweza kuvamia afisi za seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah katika eneo la Trela 4 katika kaunti ya Busia. Wakizungumza ama inasemekana kwamba, mtazamaji, watu hao waliweza kuvamia afisi hiyo mnamo majira ya saa 8 usiku na kuweza kuvamia ofisi hiyo, mtazamaji, kabla ya kuweza kuingia ndani na kuweza kutoweka na bidhaa muhimu za kielektroniki pamoja na vifaa vingine vilivyokuwa katika eneo hilo. Wasimamizi pamoja na mkarani wa seneta huyo, mtazamaji, wameweza kutaka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wa kina kuhakikisha kwamba wahalifu hao wanatiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka.
Compound yetu imevamiwa na waizi, jirani wamemvamia wakamwibia, na hata ofisi yetu there's been a break-in. We are doing the assessment and we'll give an update of whatever's transpired in the office. But my general appeal is to the security apparatus. There's a lot of outcry, there's a big outcry on security in the county. So if they can pull up their socks and do more regular patrols, it will be okay. But as for now, we leave it as a break-in into the senator's office and the compound, and we'll give an update of anything else later. No, for now, I would really not say about things that have been stolen there, because we've not really verified, because there are small other things like maybe flash disks and the rest, which could look so small but so important. So on the look of it, because some of the offices we have not accessed, we cannot just dismiss that there was a break-in into the doors. They could have had the master keys or something like that. We do not know. So we are going to do an assessment of what has been stolen and give a report. Everybody knows the part of the senator's mandate is to oversight. And to oversight is not just restricted to county. We also do national oversight, national government and the county government. So our office has been carrying out that mandate to oversight projects. Like right now, we are doing the oversighting of the, or verification of the pending bills. So those are some of the things we are doing here in the Senate office.
Kwa jina naitwa Jacob Ikumiro. Mimi ndio mwenye chumba hili, na ni sikitiko kubwa ya kwamba afisi ya senator inaweza kuvunjwa. Matumaini yetu ni kwamba vitengo vya usalama vitafuatilia jambo hili ili wahusika wote waweze kutiwa mbaroni, na wakipatikana itakuwa funzo kwa wale wengine ambao wana wazo la kufanya kitendo kama hicho. Walivunja dirisha wakaingia ndani wakachukua. Imefanyika anasema kuanzia saa 8. Imefanyika kitu kama saa 8.
Naam, bila shaka mtazamaji, wanasema.